Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yote namfikia mgonjwa, ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi mashida. Inshallah usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Inshallah wewe nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya yote. Tusome ndugu zangu ili tujue, tusinunue dawa za madukani, kwani ni hatari sana kupata majibu, sio rahisi. Kwa sababu dawa za madukani hujui zilivyochukuliwa, hujui ni zenyewe, hujui zimetoka wapi. Inshallah tuandae dawa kitaalamu tupate faida, tuandae mti kama unavyotaka, tuandae kizimba kama kinavyotaka, tuandae taratibu na mazingira kama yanavyotaka, ili tupate faida. Tusiende tu haraka haraka, hapana. Inshallah ukitaka tunamalizia somo letu la pili. Ukishamaliza kutengeneza ile toto lako liko tayari, sasa una mafusho yake ili likamwadhibu mtu ambaye umemkusudia kulipia, kurudishie na kadhalika haki yako. Chukua mafusho haya, chukua majani ya mti uliopigwa na radi, kisha chukua pilipili kichaa, vyote twanga pamoja upate unga laini. Siku ya Jumamosi utaenda navyo makaburini na moto mkali kidogo. Baada ya kufika makaburini, utaenda kwenye kaburi la mtoto, chimba shimo la saizi ya urefu futi moja, urefu wa futi moja kwenda chini, kisha weka moto wako chini, kisha weka lile toto pale juu ya ule moto, huku ukinuiza makusudio yako na adhabu impate mlengwa. Baada ya hapo, chukua yale mafusho, miminia juu ya ule moto na lile toto likiwa pale juu, huku ukinuiza. Ndugu yangu, hii njia ni mujarabu. Tafuta, andaa dawa kitaalamu upate majibu. Hii ni dawa, ni mujarabu. Ukitaka kulipwa, ukitaka kuteka heshima na kadhalika, ukitaka kufanya kitu chochote ufanye kibaya, sasa ulipize, ama mtu akurudishie haki yako aliyekudhulumu. Ni mujarabu, ima kumtia hakimu kesi, kumtia adhabu kesi ya hakimu ambaye amefanya dhuluma. Hii inatia adhabu ndugu yangu. Kwa hiyo inshallah tumia hivyo, kisha baada ukimaliza hapo fukia, ondoka, msigeuke nyuma. Hii ni hapo hapo inakwenda, haina subiri kesho wala siku mbili tatu. Inshallah ni Sheikh Igwe, inshallah.